Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii hapa bwana inahusiana na Harmonize Konde Boy. Leo tunataka tuzungumzie kitu ambacho amekifanya yule ambaye alikuwa ni mke wa Harmonize au ni ex girlfriend wa Harmonize. Huyu hapa si mwingine bali ni Sarah Angelotti ambaye alikuwa ni mke kabisa na walifunga ndoa na Harmonize, lakini kutokana na vitu ambavyo vimehappen mwishoni mwa mwaka jana ikabidi Sara, bibi Sara ajiachie na mahusiano yakawa yameishia hapo kwa namna moja ama nyingine. So ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba mwaka huu hapa bwana umeanza kwa kasi sana, ikiwa Februari hii Harmonize ameamua kumuintroduce mpenzi wake kuelekea Valentine Day. Mambo yamekuwa ni mahaba, yamekuwa ni live kabisa, kila kitu kiko wazi. Harmonize yuko katika mahusiano na Kajala na picha zimekuwa ni nyingi, video ni nyingi, yani kila dakika ni kwamba Harmonize anatoa update nini wanafanya na mpenzi wake huyo mpya kabisa Kajala Masanja. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Sara ameweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo inavyoonyesha kabisa ni kwamba ujumbe ule moja kwa moja unahusiana kwa namna moja ama nyingine na kitu ambacho kinaendelea huku Bongo Dar es Salaam na mtu mzima Harmonize ambaye alikuwa naye katika mahusiano hapo zamani. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Sara kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story dakika kadhaa tu zilizopita ameweka ujumbe ambapo ujumbe huo ameandika hivi kwa Kiingereza: "In life you can believe once, but when you realize it was a fake, what you have to do is look at what will happen in the future." Akiwa anamaanisha kwamba katika maisha inatakiwa uamini mara moja, lakini ukishagundua kwamba ni kitu batili au ni kitu feki, basi unachotakiwa kufanya ni kutazama nini kitakachotokea hapo baadaye. Kwa hiyo ina maana kwamba katika maisha yake yeye Sarah Angelotti ni kwamba alishaamini kwamba ana mapenzi yapo kati yake na Harmonize, lakini baada ya kugundua kwamba yalikuwa si ya kweli, basi kilichobaki kufanya yeye ni kutazama nini kitakachotokea baadaye. So huo ndo kama ujumbe ambao alikuwa ameudondosha hapo bibi Sarah Angelotti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na Harmonize kwa namna moja ama nyingine. Na huo ujumbe sasa hivi umesambaa sana katika mitandao ya kijamii na watu wanalizungumzia kweli kweli. Na in short ni kwamba ukicompare vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi online ni kwamba mapenzi ya Harmonize na bibie Kajala yamekuwa ni ya moto kweli kweli. Kwa hiyo bila shaka ma exes wake watakuwa wana hali ngumu kwa namna moja au nyingine, iwapo kama bado walikuwa wana mapenzi na Harmonize. So tumeanza kujionea hayo kutoka kwa Sara, ambapo watu wameanza kucomment na kusema kwamba ulijua kisa mzungu utapendwa milele? Huyu ameuliza hivyo, anaitwa Biti Maringo amecomment hivyo. Yaani amemuuliza Sara, je, alidhania kama kwa vile yeye ni mzungu atapendwa milele? Huyu hapa anaitwa Zoo Update ameandika kwamba Bobrisky aliyechangamka, yaani akiwa anamaanisha kama vile Sara ni Bobrisky aliyechangamka. Hivi unaumwaga mafua hivi anaumwaga mafua kweli huyu? Huyu ameuliza hivyo. Huyu anaitwa Fire 250 ameuliza hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Mrs Nana amesema kwamba hebu tukalie, hebu tuache kidogo na wewe, tupo bize na Kajala na Konde, ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anasema kwamba ila mahusiano jamani, tumwachie Sara na Ibrahimu, wengine sie ni wapitaji tu. Nikikumbuka Sara alipomtoa Harmonize, na sasa hivi Hamo analilia mwanamke mwingine kabisa. Kweli dunia simama nishuke. Huyu anaitwa Lily ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa akaja akaweka maoni yake kwamba huyu amesema kwamba hayo majonzi yanayofanana na utopolo. Huyu ameandika kidogo kitu ambacho sio kizuri sana. Kuna mtu hapa akaja akasema kwamba shemeji ana lipsi kama robo ya nyama hivi. Salum Kasem. Kuna mtu amesema kwamba Nay wa Mitego ameshaonyesha nia, kama vipi Apite naye tu. Huyu anaitwa Salim Mavalei ameandika hivyo. So ni kwamba huyu amegusia issue ya Nay wa Mitego, kama vipi apite naye, na Nay ameonyesha nia. Hiki kitu ni kweli kabisa. Ni kwamba Nay wa Mitego, msanii wa Bongo Flava kutokea pande za Tanzania, Dar es Salaam, na yeye pia kuna ujumbe aliuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea ya Harmonize kuwa na mpenzi official kabisa mwingine ambaye ni Kajala, na ukizingatia ni kwamba ametoka katika mahusiano na mahusiano yake ya hapo mwanzoni alikuwa ni kama vile walifika hatua ndefu kidogo, sababu Harmonize alienda mpaka Italy akakutana na familia ya Sara akamvalisha pete. Walivyorudi Dar es Salaam Harmonize akafunga naye ndoa Sara, na picha zilisambaa, tukawa tunajua kabisa kwamba Sara na Harmonize ni mtu na mkewe. Lakini kutokana na vituko ambavyo vilikuwa vina happen kutokea enzi zile za wimbo wa Bedroom na Nicole, na vikapita hapo pia vile vile kuna issue nyingine hii hapa ya Harmonize kutangaza kuwa alikuwa na mtoto na vitu vingine kama hivyo, inaonyesha kwamba Sara aliamua kuondoka. So tokea aondoke ni kwamba Harmonize ndio hivyo sasa hivi ameamua kuweka mambo wazi kwamba ame move on na yuko na Kajala. So ni kwamba huku sasa Nay wa Mitego na yeye pia amezungumzia kitu kuhusiana na bibie Sara. Nay True Boy ameandika kwamba kwa hiyo yani ndo kusema kwamba yupo single. Kwanza kabisa ameposti picha ya Sara, mpenzi wa zamani au mke wa Harmonize wa hapo zamani. Kisha Nay akaweka caption inayosomeka hivi kwamba kwa hiyo yani ndo kusema kwamba yuko single, si ndio? Baadaye isije umenichukulia mwenzio, yani na Valentine hii yupo mwenyewe yani. Wauni tunaulizaga kwanza, maana hatutaki zengwe akaja kupigwa mtu bure. So Nay ameandika hivyo kwamba yeye amesema kwamba uwaga wauni wanaulizaga, isije ikaja baadaye huko akaanza kulaumiana amenichukulia na vitu vingine kama hivyo, asije akapigwa mtu. So hicho ndo kitu ambacho ameandika Nay, akiwa kama vile ameonyesha nia kwamba anataka ajiweke kwa Sara, yani anataka yeye sasa aanzishe mahusiano na bibie Sara Ancelotti. Hivyo ndivyo the way watu walivyotafsiri ayo maneno ya Nay wa Mitego. So ni kwamba comment pia na kuhusiana na swala hilo pia comment zimekuwa ni nyingi, watu wameanza kuuliza au kufuatilia kwamba je, ni kweli kwamba Nay wa Mitego anataka kuluka na Sara. So huyu hapa anaitwa Mwanga Juma ameandika kwamba very respectful, I like that he asked before crossing the border. Yani akiwa anamaanisha kwamba alichokifanya ni kitu cha heshima sana. Nay wa Mitego ameuliza kwanza kabla hajavuka mipaka. Kwa hiyo ni kitu cha heshima kwa sababu ukizingatia hawa watu, yani Sara alikuwa katika ndoa na Harmonize, kwa hiyo lazima uulize kama unataka kufanya yako lazima uulize kwanza, na hicho ndo kitu ambacho alichokifanya Nay wa Mitego. So huyu hapa amekuja kumpongeza na kumpa big up Nay. Kuna mtu hapa anaitwa Said Wallpaper ameandika kwamba tunauza, oh sorry, huyu amekuja kutangaza biashara zake. Huyu hapa anaitwa Slay King amesema kwamba anatafuta pa kutrendia, hana lolote. Kuna mtu mwingine hapa akasema kwamba anataka kuchangamsha nyimbo yake ya kwa Mparange, huyo Nay. Huyo anaitwa KP Nisa. Kuna mtu amesema kwamba chukua jimbo. Huyo anaitwa Zoo Update. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba mpeleke kwa Mparange akapajue tu. Huyo anaitwa Saili wa Prosa na amesema kwamba yani huyu Nay amchukue Sara ampeleke kwa Mparange apajue, akiwa anamaanisha kwa Mparange ni nyimbo mpya ambayo imetoka hivi karibuni ya Nay wa Mitego. So ndio maana unasikia hizi stories za kwa Mparange zinaingiliana hapa. So kuna mtu mwingine hapa anasema Nay bwana, huyu anaitwa Venture Outfitter. Na kuna mtu mwingine kwamba changamka Nay, huyu anaitwa Maalim Muhammad amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Eminiki 37 ameweka emoji nyingi sana za kucheka kisha akasema kwamba pita naye, pita naye tu, tunasubiria matokeo, tuchangamshie Insta baba. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. Kwa hiyo ina maana kwamba baada ya mambo kuwa yamesambaa sana, mambo yametrendi kwa upande wa Harmonize na Kajala, na pia vile vile ukizingatia huko upande wa pili Sara ameweka kama vile caption ambayo ina kama vile anajutia baadhi ya vitu ambavyo vimehappen, na Nay pia ametangaza nia. So ukiwa kama mdau unalizungumziaje swala hili? Unaona limekaa kaa vipi? Hebu weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.